Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba ofisa wa kisiasa wa Houthi anasema kundi hilo litaendelea kushambulia Israeli kwa mshikamano na Wapalestina licha ya mashambulizi ya anga ya Israeli nchini Yemen. Mohamed Ali Bukaiti aliliambia BBC kwamba Wahouthi watazidisha lengo lao la kijeshi dhidi ya Israeli hadi kukomesha kile alichokitaja kama mauaji ya halaiki huko Gaza. Siku ya Alhamisi, ndege za kivita za Israeli zilishambulia uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na bandari na vituo vya umeme kwenye pwani ya bahari ya Sham na kuua takribani watu 4. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alionya kwamba majibu yake kwa zaidi ya mwaka mmoja ya mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani na kundi linaloungwa mkono na Iran yanaanza tu. Usiku wa kuamkia leo, waasi wa Houthi walirusha kombora jingine la masafa marefu kuelekea Israel ambalo jeshi la Israel lilisema lilinaswa kabla ya kufika katika ardhi ya Israel. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ana wasiwasi mkubwa na kuongezeka kwa kasi kwa mashambulizi. Pia ameyataja mashambulizi katika uwanja wa ndege na bandari kuwa ya kutisha na kuonya kuwa yanaleta hatari kubwa kwa operesheni za kibinadamu katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Waasi wa Houthi ambao wanadhibiti kaskazini magharibi mwa Yemen walianza kushambulia Israeli na meli za kimataifa muda mfupi baada ya kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023. Israel imefanya mashambulizi manne ya anga ya Wahouthi tangu mwezi Julai kulipiza kisasi kwa makombora 400 na ndege zisizo na rubani ambazo jeshi la Israel linasema yalirushwa nchini humo kutoka Yemen, mengi yakidunguliwa. Marekani na Uingereza pia zimefanya mashambulizi ya anga nchini Yemen kujibu mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya makundi ya meli za wafanyabiashara kusini mwa bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.